Na Profesa John Okumu amechukua rasmi wadhifa wa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Kenyatta.
Okumu, ambaye aliteuliwa mapema mwezi huu, aliahidi kuweka kipaumbele ushirikiano katika utafiti na uvumbuzi na kukabiliana na changamoto za kifedha chuoni humo.
Anachukua mahala pa mtangulizi wake Profesa Paul Wainaina ambaye alimtaja kama mchapakazi.
Ni mwanzo mpya kwa chuo kikuu cha Kenyatta kwani Profesa John Okumu ametawazwa rasmi kuwa naibu chansela wa saba katika chuo hicho. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Profesa Okumu alisema miongoni mwa changamoto atakazozishughulikia ni suala la fedha kutokana na kupungua kwa ufadhili wa serikali pamoja na ustawi wa miundombinu ambao utajumuisha ujenzi wa vyumba vya kulala mpya yenye uwezo wa kuwahudumia wanafunzi 2500 wapya.
The record of the university in developing new academic programs and securing professional and institutional accreditation demonstrate our capacity for renewal. We must build on that foundation while ensuring that quality remains at the center of expansion.
Kikuu cha Taita Taveta kiliwasajili takriban wanafunzi 2000 wa mwaka wa kwanza walioripoti chuoni licha ya kutokuwa na uhakika kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Wanafunzi hao wanatarajiwa kuanza masomo yao huku majadiliano kuhusu mageuzi yaliyopendekezwa yakiendelea. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni humo, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Simiyu Barasa alisema taasisi hiyo imeamua kuwakubali wanafunzi wote huku wakisubiri ufafanuzi kuhusu mfumo mpya wa ufadhili.
We are expecting and waiting for feedback from the Higher Education Loans Board and the Universities Fund to be able to tell us what categorization they have given to the students, how much they are to pay in terms of household, and how much the government is sponsoring each student in terms of scholarship and loan.
Wakati wa huo, chuo kikuu cha Bomet kimewakaribisha wanafunzi wake wa kwanza baada ya kupata hati ya kuwa chuo kikuu rasmi. Kulingana na kaimu naibu chansela wa chuo hicho Profesa Charles Mutai, chuo hicho kiliwasajili wanafunzi 3906 na kinatarajiwa kuwapokea wanafunzi wengine 500 na kuongeza idadi ya wanafunzi wake kuwa 12,106.
It's very important for them to know that they carry destiny in them, and they should guard what God has put in them. And more importantly, it is important for them also to know, as I said, they came here alone and they will leave this place alone. Sometimes life can be very interesting when you are so many. The pastor talked about being within a forest.
Chuo hicho kinatarajiwa kufanya mahafali yake ya kwanza tarehe 30 Oktoba mwaka huu.
The government has assisted us in terms of accommodation, and we have affordable housing for student hostels being constructed for us by the government of Kenya.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.